Na aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Dennis Oliech katika harakati ile ambapo waliweza kuwapa vijana ama wachezaji wa Dagoretti Star FC Daluga na vile vile mipira katika matayarisho hapo jana kabla ya mashindano ya ukuzaji wa soka ambapo yatakuwa yanaendelea hapo hii leo, huku wachezaji bora wakiweza kuteuliwa na kupata ufadhili kusoma kule Marekani.
Safi. Na mnaangalia huku. Ukinini tu hivyo safi.
Sasa lazima wapeane zote, si ndio? Si lazima wapeane zote.
Ni nini ndio nikuwe na cuts. Kuna msee wako picha amekuja picha nyingine fiti. Utanisaidia hizo picha kwa gazeti.
Sawa.
Kwa sawa.
Umetuondolea, umetupea boots, jezi, that inatupatia ile motisha ya kucheza. Inasema tunakumbuka pale nje kuna watu wanatuangalia, ndio maana tunatia bidii kwa mchezo wetu, kwa talenti yetu yenyewe Mungu ametupatia, na tunasema.
Mi ningeomba waendelee kutusupport na equipment hizo boots wametupatia, tumeshukuru. Na wakiingilia pia waweze kupatia hawa vijana ka allowance kadogo, itatusaidia zaidi kwa hao vijana wakitoka zoezi hawana kitu cha kukula.
Kwa sababu siku zetu bwana hatungepata mtu atupatia buti. Hatungepata mtu angepatia mpira. Lakini sasa hawa nao wamekuwa na bahati kubwa kwa sababu kuna wenzetu ambao kutoka kwa nini ya mtaa.